Mtazamaji, kwa kuendelea kutazama Mbiu Wikendi, karibu tena. Shirika moja la kutetea maslahi ya mtoto wa kike limeanzisha kampeni kwa ushirikiano wa kina baba sehemu za mashinani kuhakikisha wanatoa taulo za hedhi kwa wasichana wao. Kwenye hafla ya shule ya msingi ya Kiptobi huko Kericho, shirika hilo linasema kwamba mtoto mdogo wa kike katika sehemu za mashambani hana fursa ya kupata taulo za hedhi.
And we are calling along all the male allies to come in and join us so that we can reach out to as many girls and women out there. And we are saying, if we are able to do this as a county, we are not going to have any loss of lives as it happened in 2 years ago.
I'm an ambassador for women health with Days for Girls. And in Days for Girls, we have a program called Men Who Knows. And the Men Who Knows are men who are allies, who are champions, who are saying menstruation is normal. Menstruation, there is no shame in menstruating. It's just like going to the toilet. And the reason why we as men, we are championing that we should normalize the conversation on menstruation is because I was born by a woman who happens to be a menstruator. Number two, I have a wife at home who happens also to be a menstruator. Number three, I'm a father to girls, even though they may be young at the moment, but one day they will menstruate. Number four, I'm also a brother to sisters who are menstruating. And number five, in that community where I live in, it's not only men who are in that community, they are also women. And number six, according to 2019 National Population Census, there were more men than women. That tells us that menstruation is not a women issue. It is a human issue because it is how we were born. So as you can see, this group of men, we are going around the county and even beyond to sensitize the community, to rally behind fathers, to rally behind boys, to rally behind the general men, that men, let's take action, based even on the theme of this year, taking action. And men, we will not allow, we will not sit back behind and see girls being ashamed of a natural process.
Na shirika moja lisilo la kiserikali kwa jina Lions Eye International limeomba wahisani kujitokeza zaidi kusaidia familia kutoka mitaa ya mabanda nchini. Hii ni kwa sababu idadi kuu ya wakazi hao wanaendeleza ama wanaendelea kuathiriwa na janga na makali ya janga la korona, huku wengi wakipoteza namna ya kuweka chakula mezani. Mwenyekiti wa shirika hilo Manoj Shar aliyasema hayo katika mtaa wa mabanda wa Kangemi wakati wa kutoa msaada wa vyakula kwa familia zaidi ya 500 kutoka eneo hilo.
What we have seen that in the slums of Kangemi and also in the slums of Mathare, there are a lot of families that have been impacted by COVID and they have a lot of suffering. And we thought it best that how is it that we as Lions can come and help assist some of these families and alleviate some of the problems and challenges that they are facing. We have partnered with Help Me See Foundation in the United Kingdom, and they have funded money to support feeding of 1,000 families in the slums of Kangemi and in the slums of Mathare.
Niko na furaha kupata hii msaada wa chakula. Naona watoto wangu na wajukuu watasikia mzuri na ni furaha kubwa kwa kuona hivi.
Hizi bidhaa nimepata, mimi nafanya tu kibiashara kidogo kidogo kwenye kibanda. Niko na watoto watatu, lakini mmoja ako nyumbani, niko na wawili. Lakini nimefurahi kwa roho yangu na Mungu awabariki.
Kutoka Nairobi tuelekee Samburu sasa, ambapo zaidi ya vijana 100 wa umri kati ya miaka 20 na 25 kutoka kaunti ya Samburu wamefuzu mafunzo ya teknolojia leo yaliyokuwa yakipeanwa kwao kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mafunzo haya yaliyokuwa yakitolewa bila malipo ni mpango ulioandaliwa na mradi wa tarakilishi kwa shule nchini Kenya, kampuni ya kimataifa ya Huawei na viongozi wa sehemu hiyo. Kulingana na viongozi, mpango huo umewafaidi vijana waliomaliza shule ya upili lakini walikosa elimu ya kiteknolojia, huku wakiahidi kuwahusisha washirika zaidi kufanikisha awamu ya pili ya mafunzo hayo ya kuwafaidi vijana wengine. Mafunzo hayo pia yatawawezesha vijana hao kujipatia ajira kupitia mtandao.
Samburu County is one of the counties that has gotten the highest registrations or the highest number of students who are willing to take this program. And well, we have cut it short for, it's just been 1 month.
But I am more confident that we will continue talking to our partners, that's Huawei Kenya and Computer for Schools Kenya, that when the truck goes, because it's going from here, it's going to Kericho and then Nakuru, it will come back to Samburu.
This training is basically enhanced to close the gap between the illiterate and the literate youth, such that these youth will be able to help themselves when it comes to technology matters. We have been able to equip them with the digital skills. They know how to operate a computer up to now. They have gone through all the packages. They have also gone through another program we called the entrepreneurship and also the Ajira program.
I thank this program, the facilitators of this program, for them sponsoring us to make this place to learn IT. I want to thank them because after this, I believe I shall work maybe in a cyber.
Today I've come to witness 109 graduates of basic computer training, and I really want to thank my brother, the partners who assisted, for availing this opportunity for our youths who could not have gained such knowledge if it was not for such noble sponsorship that we got from our friends.
Ya kaunti ya Samburu ni kuwa wakazi wa kijiji kimoja katika kaunti hiyo wanasherehekea mwanafunzi wa tatu katika historia ya kijiji hicho kujiunga na chuo kikuu. Matthew Letua kutoka kijiji cha Lesidai alikuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari ya Murang'a. Alikuwa miongoni mwa watahiniwa bora kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2020 waliopata alama ya A plain. Hata hivyo, furaha ya jamaa na marafiki ni kwamba ndiye mkazi wa tatu kutoka kijiji cha Lesidai kujiunga na chuo kikuu tangu Kenya ipate uhuru.
Kwa miaka mingi kijiji cha Lesidai, sawa na ilivyo maeneo mengi katika kaunti ya Samburu, hakijashuhudia utulivu kutokana na changamoto za utovu wa usalama. Ila kwenye siku hii wakazi walikusanyika kumsherehekea mmoja wao kufuatia matokeo bora aliyoandikisha kwenye mtihani wa KCSE mwaka wa 2020.
It was a great achievement for me, and now I am expecting to join the university maybe in September, where I'm dreaming to take a Bachelor of Medicine and Surgery, God willing, in the best of the universities in maybe in Kenya, or if God says so, maybe in Africa or in the world.
Matthew Letua aliye na umri wa miaka 19 alikuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari ya Murang'a alipopata alama ya A plain kwenye mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2020, hali iliyomfanya watatu kutoka kijiji chao kujiunga na chuo kikuu.
We take him as a very good role model to the rest. In this village, where we are now, part of Lesidai village called Ngusoro, there are only two people who have degrees, one boy, one girl, over the years since we got independence. So we are very happy for his achievement, because we know many of them will follow suit to go to university.
Alizaliwa na kulelewa kwa mazingira magumu. Hata safari yake shuleni ilianza kwa kubahatisha tu baada ya kakake kukataa shule akiwa darasa la 7.
My brother, who was in school, when he reached class 7, he dropped out, and my dad told me that now that no one is in school in his family, just come and get into school and just try. For the first two terms, if I can say, I don't do any exams because I don't know how to write, I don't know what's A, what's C1. So I was just to go to class, just sit like that, see the teacher, and after any exam, I'll be listed the last one with 0 marks.
Na licha ya changamoto chungu nzima utotoni mwake, alijikakamua masomoni na kuandikisha historia ya matokeo bora katika mtihani wa KCPE na ule wa KCSE.
I went to the same school with Matthew. We were actually in the same class since Form 1, but at Form 3 we were separated, put in different classes. But what I can say about Matthew is throughout all that time we were with him at home, he was someone who would strive for the best, somebody who would push me to be better than I am.
Matthew has been a very disciplined boy. He's been very hardworking, he's been very ambitious, very obedient. In school, he was a school captain.
Alizaliwa na kulelewa kwa ufukara, ila juhudi zake masomoni na nidhamu vilimwezesha kupata ufadhili wa masomo yake ya sekondari.
Nasema asanti, serikali ndio nasoma yeye. Mimi sijatoa hata ndururu. Nashukuru sana kwa serikali.
Jamaa, marafiki na majirani wanapoendelea kumsherehekea, Letua anatarajia kujiunga na chuo kikuu kusomea udaktari. Shadrack Miti, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, mcheza kwao hutuzwa. Tunatumai kwamba wanafunzi wengine katika kaunti hiyo wataiga mfano wake Mathew Letua. Tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba juhudi za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona zinaonekana kurejelea utaratibu nchini Tanzania, ambapo shirika la kibinafsi la Engender Health na benki ya Absa wameungana katika kusaidia upatikanaji na usambazaji wa vifaa vya utendakazi maarufu kama PPEs kwa wahudumu wa afya mjini Dar es Salaam ili kuwakinga dhidi ya COVID-19. Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Hizi ni taasisi mbili tofauti lakini zenye lengo moja muhimu, ambapo kiasi hiki cha fedha shilingi za Tanzania milioni 15 sawa na dola za Kimarekani 6469 kinachopokelewa na shirika lisilo la kiserikali la Engender Health kutoka benki ya Absa ni maalum kusaidia upatikanaji na usambazaji wa PPE kwa wahudumu wa vituo vya afya mjini hapa Dar es Salaam, ikiwa ni hatua za makusudi za kuwanusuru wahudumu hao dhidi ya virusi hatari vya korona. Bi Prudence Masako, mkurugenzi wa Engender Health, shirika ambalo kwa miaka 30 limejikita kuimarisha huduma za afya nchini hapa, anasema dhamira yao ni kuhakikisha wauguzi wanakuwa salama katika kipindi hiki kigumu cha mlipuko wa virusi vya korona.
Sisi kama watu ambao tumejikita kwenye afya tunaamini kumkinga mtoa huduma wa afya, unamkinga yeye aendelee kufanya kazi zake vizuri, lakini pia unawakinga na watu ambao anawasaidia.
Neliana Manyi wa Absa anasema taasisi hiyo ya fedha inawajibika katika kusaidia na kuilinda jamii.
Our passion for our community is as strong and as ever, and our commitment to serve and protect them is unwavering.
Juhudi hizi za kuendelea kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini hapa zinashabihiana na nia ya Rais Samia Suluhu Hassan anayesisitiza njia za kisayansi katika kudhibiti virusi hivyo.
Kama nilivyowahi kusema, ugonjwa wa korona umeathiri dunia nzima, hivyo basi ili kukabiliana nalo hatuna budi kushirikiana na wenzetu duniani.
Aidha, hatua ya Engender Health ya kusambaza PPE kwa wahudumu wa afya inakuja katika kipindi mwafaka, Tanzania ikijiandaa kujiimarisha ili kujiepusha na wimbi la tatu la maambukizi ya korona. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Shukran sana mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan kutoka taifa jirani la Tanzania. Kufikia hapo mtazamaji, naomba nitie kikomo taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Nitarejea tena mwendo wa saa 1 na mengi zaidi. Alasiri njema, kwaheri.